Natembeya. Natembeya though. Or Aish, Sifuna. Sifuna. But nasikia sasa Sifuna napata backlash. Sifuna, now I'm going to read the story of Matiang'i and then we continue. Sawa?
Sifuna. Musalia have already failed us.
Ah, sasa na Musalia na nini
Sifuna, I didn't be failed us. But then that one was angekuwa the kingpin of the Western. Lakini sasa ni failure.
It is just weird that we are using the same camera. It is just weird for me. Sawa. Aya, so aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i amepeana notisi ya kuacha kazi katika Benki ya Dunia ili kurejea nchini na kuanza kampeni ya urais wa uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Dr. Matiang'i anapanga kuwania uongozi wa nchi kwenye uchaguzi mkuu wa 2027 dhidi ya Rais William Ruto ambaye atakuwa akisaka muhula wa pili. Mnamo Alhamisi, sekretariati ya kampeni ya Dr. Matiang'i ilithibitisha kuwa waziri huyo wa zamani amepeana notisi ya miezi 3 ili kujiuzulu kutoka kwa kazi yake hiyo ya Benki ya Dunia. Anatarajiwa kuanza kampeni kali baada ya mkataba wake kutamatika mnamo Agosti mwaka huu. So basically, he has given a 3 months notice. So it's going to be here maybe in 4 months. 4 months itakuwa ni wapi?
Tuko mwezi wa ngapi? Wa sita.
Mwezi wa 10.
Yeah.
Yeah. When you think about Matiang'i seriously, do you think he would make a good president of Kenya? And please do not hold back.
Why?
Yeah?
Why?
Just, Kenya News Alert, we let you speak your mind. So speak your mind. Do not speak touching not every base.
For Matiang'i, juu sahii hakuna mwenye mi huona mwenye anaweza kaa, mwenye mnaweza eka ile this person can come, sawa, na akuja make Kenya ifanye nini, move, sawa. For Matiang'i, sometimes, let me say sometimes, mi huona when he becomes to be a president, sawa, akifaulu huo wakati apite, wasikia, he can be a good, cause mi umeona ni venye kuna vitu zenye zinafanyika in the country, zile zenye anaweza kaa hivi, he is the president, lakini he will make sure that kila department inafanya kazi yake vizuri. Hatuna ile nini, hatuna hii maneno ya abduction. Hiyo kitu akistopisha tu we are good. Hakuna killings, sawa? Yani kwa security kuko sawa. Yani wachana hawa kina Murkomen wanakuja wanasimama mbele ya kamera, eh? Wanaongea mambo ambayo hata hayaeleweki. Yani it's like even they are not understanding what they are doing. Okay? What? Sorry guys. What? But Matiang'i can make or can be. Sawa? Can be. Juu sahi by the way, hata nikiona kwa hao watu wote sioni ule mwenye anaweza kaa sahi. So in the ballot tunaweza kuwa na nani? Matiang'i na Ruto. Now it's you to fight there. Unaona who is the best for you. And mind yako inakuambia nani atatengeneza hii Kenya at least ifanye aje, i-develop. Ni nani atafanya hii country at least hata imove, iache kukopa kopa madeni. Tulipe madeni zote zifanye aje, ziishe. Sio ati unalipa tena unarudi huko unaenda kukopa more than ile yenye umelipa. So there is nothing hata umedo. So umeenda tu umepeleka hiyo pesa tena ukarudi ukazichukua ukazirudisha Kenya. So we just want that person who will come and make sure yani vitu tu ziko sawa. Hizi vitu za tuna complain sana, hii health ikuwe sawa, education. So Matiang'i ako na two things yenye anaweza fanya better hapo akiwa president. Anaweza make sure hizi departments ziko sawa. Huku kwa education, huku kwa health pia anaweza, huku kwa security pia anaweza.
Like right now, guys, tuko na security. Hatusemi ati there is no mtu mwenye anasimamia security, yuko. Lakini hayuko keen, hayuko serious na kazi yake. Sawa. When you talk about watu wanauawa, watu wanakuwa abducted, mtu anakuja anasimama mbele ya kamera surely anakuambia yeye hata hajui huyo mtu alijiabduct. Eh? Sasa okay. Alijiabduct. Sasa wale wenye wao wanakuwa abducted, si ndio? Wanaenda wanakuwa tortured and then you find them dead. Wanaendanga wanajiabduct, wanajitorture alafu wanajiua. If I may just ask. Because it's something that hata wewe ukikaa chini uanze kufikiria hiyo maneno, ushaongea, ushabonga, umeenda. Enda tu kae chini ama ujisikize tu ukiongea pale. Ulikuwa unasema, unajua hata wewe mwenyewe utajiuliza ulikuwa unasema nini? What am I saying? Ati watu wanajiabduct, wanajitorture, wanajiua, alafu wanaenda wanajirusha mahali. We need those people who are serious. We need those people who will work. Yani security, unajua sasa hii kitu inatatisha sana hii Kenya yetu ni security. Alafu na economy. Mambo ya health. Watu wamekufa hii mwaka, watu wamekufa kaa kitu ingine. Na ni daily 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 daily. Aki ukipita siku moja kama hujaona kitukio cha kifo, hii inaweza kuwa maajabu ndani ya historia ya Kenya. Kwa sababu sasa ukiangalia kuna mtu sijui ameanguka kutoka, amejirusha kutoka kwa ghorofa, sijui kuna mtu sijui ameshikwa, sijui ameuawa, sijui kuna mtu amedungwa na kisu, sijui kuna mtu ameshutiwa, sijui kuna.